Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kiislamu, wale ambao wana haraka ya kutoka, basi tungejizuia kwa dakika 7 tukasikiliza kile ambacho kinataka kusemwa. Baada ya dakika 7 tukaomba dua kwa pamoja, tukafanya safari kwa wote. Mara nyingi Waislamu huwa, mimi nadhani inaposomwa khutba, Waislamu huwa tunaielewa sana khutba, lakini ukitaka kujua kwamba khutba haijafahamika, Waislamu hawana mpango nayo, tazama kile kipindi salamu inatoka mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ndo utajua asilimia kubwa ya Waislamu wa sasa tunaosali, tunasali si kwa sababu Mungu kasema tusali, tunasali kwa sababu tuna mazoea. Mawazo ya watu wengi yanakuja kwamba Ijumaa ni kule kusali rakaa mbili na kuondoka. Kila mtu anadhani hivyo, wengi wetu wanahisi mi Ijumaa na vizia hutuba ya pili kwa mwishoni, na ikashika mwishoni mi ndo naingia ile salamu mkono wa kulia wa kushoto, mi nabeba viatu vyangu natoka. Mabwana, huo sio Uislamu, wala sio utaratibu wa Uislamu, wala sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nataka nikwambieni, nyinyi mnayaona makanisa. Ushawahi kwenda katika kanisa gani ukaliona tu labda ile sala yao imeisha, watu wanachukua viatu wanatoka? Wapi umeona wewe? Watu wanakaa mpaka kipindi cha mwisho, wanaambiwa haya sasa tutokeni, watu ndo wanasimama na kuondoka. Lakini njoo kwa Waislamu sasa. Ndugu zangu Waislamu, hutuba iko wazi sana, wala haitakiwi kutiwa maneno kwa sababu ya kuongezewa, ila tunajojifunza katika hutuba, wenzetu salafu salihi, Waislamu wema waliopita, dunia waliiweka pembeni, wakajali maslahi ya akhira basi. Lakini Waislamu wa sasa akhira ndo tumeiweka pembeni, maslahi ya dunia yamekuja mbele. Ndugu zangu Waislamu, inafika sahaba tumeambiwa Abdullah ibn Hudhafa anatakiwa achane na Uislamu anusurike. Anaambiwa kuwa Mkristo utanusurika, anapewa adhabu. Hutuba imetuambia imefika stage limechukuliwa jungu la moto, limewekwa sufuria katika moto, alafu likaekwa moto juu, akapigwa mafuta akiwa ndani ya sufuria. Alafu action inayotokewa, anachukuliwa Muislamu mmoja anaingizwa katika lile sufuria, baada ya sekunde 5 unaambia aliwiva, alafu anatolewa, inaonekana ngozi tu inaning'inia. Kisa nini? Uislamu tu. Yaani hiyo action anafanyiwa Abdallah ibn Hudhafa atoke kwenye Uislamu. Baada ya hapo anaambiwa Abdallah, haya zamu yako nawe ingia katika lile jungu sasa. Ingekuwa Waislamu wa sasa sisi na Uislamu wenyewe tunasema basi, na aya zitapatikana, si dharura bwana, nitaachana nayo tu afu baadaye nitatubia mbele. Dunia iko hapa ndugu zangu, akhera tumeiweka kule. Lakini Abdallah anafika katika lile jungu, machozi yanamtoka, analia. Kile kitendo cha kulia, wale maaskari wanaona huyu analia kwa sababu hataki kuungua tu katika ile dude la moto hapo. Wanamwambia mkubwa wao, mfalme wao, yapki analia, ya Maliki yapki analia yule, ndio maana anaogopa. Mfalme anakuja anafurahi, anasema kinakuuliza kitu gani sasa? Kumbe wewe unaogopa kuingizwa katika moto, si uachane na huo Uislamu, achana na huyo Muhammad basi. Tizama jibu alilolitoa, anasema mimi bwana nalia, lakini silii kwa sababu eti naogopa kuingia katika hilo sufuria la moto. Mimi ninacholia hapa, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi niwe na nafsi 100. Nafsi hizo 100 zote uzitie katika sufuria la moto liziungue kwa sababu ya la ilaha. Lakini mimi na nafsi moja, ukishaiunguza huna nyingine tena. Sisi watu wa Muhammad wa sasa tunaona wale maswahaba waliopita kama walikuwa hawana akili. Yaani ukisimuliwa historia ya kuunguzwa moto, kuteswa, unaona tabu yote ya nini?
Si bora tu angefanya kama sisi, unaswali unachukua viatu vyako unakwenda nyumbani unatoka. Mimi nasema hakuna pepo ya kuswali, hakuna. Hata mkileta hoja hiyo hakuna. Yaani wewe umeswali tu, umechukua viatu vyako umetoka, hujui dini inaendaje, hujui msikiti unaendaje, hujui choo tunajengaje, hujui Uislamu vijijini unafikishwaje, hujui harakati za Uislamu zinaendaje. Eti umeswali tu alafu asalamu alaikum warahmatullah, umebeba viatu huyo unaenda kufanya kazi zako. Hiyo pepo hakuna. Na lau kama pepo ingekuwa inapatikana hivyo, lau pepo ingepatikana mtu kasali kamaliza biashara hana harakati nyingine, basi Bwana Mtume asingeng'oka meno kwa sababu ya Uislamu, asingeng'oka kabisa. Tena kashushiwa aya, inna fatahna laka fathan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama taakhara, kafutiwa madhambi yako yote Muhammad. Angerelax tu, akaswali akachukua viatu akamwambia Bi Aisha, njoo hapa tuongee, tupige msosi, tumemaliza. Lakini leo yatokee maajabu, Bwana Mtume afufuliwe aekwe mbele pale, meno mawili ya mbele ana, unamwambia sema sasa, haipati, anasema sasa kwa sababu ya Uislamu. Hajaswali huyu? Waislamu hakuswali? Aliswali mpaka miguu ilikuwa inavimba. Bi Aisha anachukua kitambaa anatia katika maji ya moto, anakwenda kukanda miguu ya Bwana Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulallah, ewe Mtume, una nini wewe? Kwanza ushaambiwa umesamehewa dhambi zako zote, Mungu anakwambia unakwenda peponi, unasali mpaka miguu inavimba vipi? Anamwambia yeye, naswali mpaka miguu inavimba. Hivi mke wangu, mtu akikupa zawadi utashindwa kumpa shukurani ya zawadi aliyokupa? Mungu kaniahidi pepo, ananiambia mimi nitakwenda peponi, nashindwa kutoa shukurani kwa Mungu kunipeleka peponi? Shukurani yangu naswali mpaka miguu inavimba. We lini ulipata kusali mpaka miguu imevimba? Rakaa zako mbili na wewe swala ya Ijumaa unachukua viatu unatoka, Firdausi na kusubirio. Labda ya babako, ya Mungu hakuna. Nakwambieni kweli, hakuna ya Mungu pepo namna hiyo, wala usijidanganye. Abdallah anachomwa moto. Mtu amekwenda kanisani kabisa sikukuu ya makafiri. Leo ikifika Christmas ya mapasaka, Waislamu nyinyi ndio wa kwanza kupeana zawadi. Boxing Day yenyewe mnapeana zawadi na Wakristo. Marafiki zetu wa wetu wa karibu hawa. Nani kakwambia Muislamu? Nani kakwambia? Nani kasema? Swahaba anaambiwa kesho ndiyo sikukuu ya makafiri, anaamka asubuhi anakwenda kanisani kuleta hoja, anavunja sikukuu yao. Wewe unakaa pamoja na makafiri hata kuwaambia bwana, kule kusema Mungu ana mtoto, mbingu na ardhi zinakaribia kupasuka, msiseme. Ushawahi kusema hivi? Ushawahi kusema? Na unakaa nao ushawaambia? Wewe waambie, e bwana, huyu Yesu mnayemsema Mungu, huyu sio Mungu. Kwa sababu kama huyu angekuwa Mungu wakati kakaa tumboni kwa Mariam miezi 9, dunia ilikuwa inaendeshwa na nani? Acha ubwege. Mwambie tu lasta alaihi bimusaitir, usimteze nguvu. Lengo la kumwambia maana yake, ikifika ile siku ya kiyama, wakati wamehukumiwa kwenda motoni, Allah atawauliza alam ya atikum nadhir, hawakukujieni waonyaji? Hamkuambiwa hayo mnayoyafanya sio? Sasa lipatikane jawabu, qalu bala qad jaana nadhiru fakadhabna wa qulna ma nazala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Lipatikane jawabu hili. Lisipatikane jawabu, nilikaa naye nikala chakula kimoja, tukakaa vikao kujadili amani, lakini hakuniambia hata siku moja kwamba Yesu sio Mungu. Kweli Waislamu tutafika na Uislamu. Mimi wallahi ilifika kipindi nasema hii kazi ya dawa mimi nitaachana nayo. Ilifika kipindi natamka maneno hayo, wallahi wabillahi watallahi, ilifika kipindi nasema hivi. Kwanza makafiri wananishambulia. Juzi nilikuwa Songea, kile kitendo cha kusema Yesu sio Mungu, Kristo sio dini ya Mungu, tunawaambia Usiku wake RPC anatupigia simu, alafu tulimrekodi. Anatuambia nitakuchinjieni baharini washenzi nye. Huo Uislamu katangazieni Lindi ama Mtwara, sio Songea huko. Tukwambia sisi tunatangaza huku huku Uislamu. Wewe njoo tufanye vyovyote. Kwani katika sisi kuna mtu anakaa milele hapa? Sisi tuliobaki kuna mtu atakaa milele? Kuna mtu anayesema kesho nitaamka yupo? Sasa kwa nini ujitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini ufanye kazi ya Mungu? Unategemea nini? Nani atakuombea we siku ya Kiyama? Mi mashallah, mi gerezani alhamdulillah. Mi gerezani mashallah, namshukuru Mungu. Mungu aniuelewa, aniambia haya Shafi sema una nini? Nitaambia nilikaa gerezani mimi. Nimekaa Mwanza gerezani. Waislamu wakawa wanakuja kutuangalia pale gerezani, wakawa wanatuletea vile vyakula mahotpot yale. Basi tunayapanga hapa, mahotpot yanafika yanakuzidi kimo, unachukua unawagawa kwa wafungwa wengine pale. Basi Waislamu dua zikagawanyika zikawa mbili. Dua ya kwanza inatoka kwa wafungwa, dua nyingine inatoka kwa Waislamu. Dua ya kwanza wafungwa wanaombewa tusitoke, Waislamu wanaombea tutoke. Dua ziligawanyika shekhe, mbili. Wengine watoke, wengine wasitoke. Wallahi mimi kazi ninayofanya na wewe ninavyokuona Muislamu umeswali, umechukua viatu, umekwenda, wallahi nikikukuta peponi mimi nitakuuliza mara mbili shekhe. Swala ile ile au ulikuwa na la ziada wewe? Siku moja tunafanya muadhara Mwanza, nakumbuka shehe mmoja anaitwa Sengerema. Tuko na Mazinge, tukaja kukamatwa, tumesema kwamba Yesu sio Mungu, tumemkashifu. Ile kesi akaibeba Mazinge. Nikamwambia unaweka wakili, akasema hii kesi haina haja kuweka wakili, naimaliza tu mwenyewe. Unamalizaje? Namaliza tu, sio na wasiwasi. Kapandishwa mahakamani yule bwana, anaambiwa sasa unashtakiwa kwa kosa la kukashifu. Akamwambia mheshimiwa, mimi naambiwa nimekashifu, lakini kawaida ya kesi anakuwepo aliyekashifu na aliyekashifiwa. Mimi naambiwa nimemkashifu Yesu sio Mungu, kwa hiyo anastahiki kulalamika ni Yesu. Kwa hiyo naomba mwendesha mashtaka uniletee mlalamikaji mahakamani. Yule hakimu akamtazama mwendesha mashtaka akamwambia, unasikia bwana, jamaa anadai mlalamikaji. Mlalamikaji nani? Mlalamikaji Yesu ndo katukanwa. Kwa hiyo mlete Yesu hapa aendelee na kesi. Akasema huyo Yesu mimi nitampata wapi? Akasema basi kama hayupo kesi dismiss, hakuna kesi. Sasa Waislamu lazima tushirikiane kufanya kazi ya Mungu. Wallahi wa billahi wa tallahi, lazima tuwe pamoja katika kufanya kazi ya Mungu. Waislamu kama tutajigawa, hakuna harakati hata moja itakayofanyika. Ukimwona mwenzio kakosea, sio kumtangaza, mwite mwambie kaka, hapa umekosea, tufanye jambo fulani, twende mbele. Wallahi wa billahi wa tallahi, masahaba waliupigania Uislamu vibaya mno. Leo nataka nieleze kitu kimoja. Tunaambiwa kuna kitu kinaitwa kashfa. Kashfa manake ni kuweka kitu wazi. Sasa hii kashfa mabwana, tunataka ieleweke. Leo kuna watu wanasema Waislamu tunaposema Mungu ana mtoto tumekashifu. Waislamu tukisema Isa sio Mungu tumekashifu. Tukisema Yesu ama Isa kufa msalabani tumekashifu. Lakini mabwana, kashfa yenyewe mbona ya upande mmoja basi? Kama sisi tumekashifu kusema Yesu sio Mungu, kusema Yesu hajafa, kusema Ukristo sio dini ya Mungu, wala Pasaka sio sikukuu ya kufa Yesu, basi na upande wa pili wakisema hayo, na sisi Waislamu wametukashifu. Kwa nini? Ikishafikaga sikukuu ya Pasaka tunaona kabisa katika ma TV kwamba anawekwa Yesu msalabani, anasulubiwa, ma TV yote anatoa habari kwamba Yesu kafa, kafufuka. Lakini Waislamu, Qur'ani inakubali Yesu kafa? Wama kataluhu, hakuuawa wala hakufanyaje? Je, kile kitendo cha wao kutuonyesha katika ma TV kwamba Yesu kafa, tuseme sisi Waislamu tumekashifiwa, si ndio maana yake? Kwa hiyo je, sisi tukisema Yesu hajafa, kashfa? Lakini kashfa iko upande mmoja.
Waislamu tukisema Yesu hajafa, kashfa kwetu. Tukisema Yesu sio Mungu, kashfa. Basi na wale wanatukashfu kwa kusema Yesu Mungu. Ndugu zangu Waislamu, wallahi Uislamu unatia uchungu sana, unatia uchungu sana. Waislamu hali zetu tunatia na uchungu sana kwa ajili ya Allah. Lakini kumbukeni hutuba alivyosema maswahaba walivyopata tabu kupigania Uislamu, na sisi lazima tupate tabu kupigania Uislamu. Kinyume na hapo tutaulizwa tu mbele ya Mungu. Wallahi Mungu atatuuliza Uislamu tumeufanyia nini? Tazame sahaba mmoja anaitwa Ali bin Abi Talib. Mabwana Ali bin Abi Talib, sahaba huyu nampenda sana kwa sababu ya Uislamu. Nikisoma historia yake naona sisi Uislamu hatujaufanyia chochote. Katika makafiri zama hizo kulikuwa na vidume katika makafiri hao bwana, mtu yoyote hapo anapigwa. Anaitwa Amr bin Hud, kiboko katika makafiri. Amr bin Hud alikuwa kafiri alafu mgomvi sana, lakini Muhammad alikuwa anamheshimu sana. Siku moja makafiri wakamfuata wakamwambia, we Amr bin Hud, kuna mtu unamuogopa. Akasema, mimi nani namuogopa katika dunia hii? Akaambiwa kuna mtu anaitwa Muhammad, wewe umfanye chochote. Muhammad gani huyo? Abdullah ibn Abdi Muttalib. Akaambiwa ndio. Nimuogope mimi Amru? Ndio. Akasema twendeni sasa nikakuonyesheni ninavyomfanya huyo Muhammad ibn Abdullah. Akatoka akaenda kumkuta Muhammad kakaa na baadhi ya maswahaba zake. Alipofika maswahaba wote kidete kikawa kinawapiga kwanza. Akamwambia Muhammad, unanijua mimi? Akamwambia yeye, ayuha, we ni Amr bin Hud. Akamwambia Maka nzima wananijua mimi nani sasa. Sasa nimesikia unatangaza wewe mtume, unatangaza wewe Muislamu, unatangaza miungu yetu Lata, Uzza, Manata haifai, una Mungu wako anaitwa Allah mmoja tu asiyekuwa na yoyote. Sasa mimi nataka umuombe Mungu wako dua, nichagulie yoyote katika maswahaba wako, marafiki zako unaoamini, aje apigane na mimi hapa. Maswahaba wote walikaa kimya kwanza, wanamjua Amr bin Hud. Wakati wa Ali bin Abi Talib kijana mdogo sana, akamfuata Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ana ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe ruhusa mimi nikapigane. Mtume anamtazama Ali, anamtazama Amr bin Hud, anaona hili balaa. Anamwambia Ali, nenda. Ali anatokeza mbele, Amr bin Hud anang'aka, anasema Muhammad, unaniletea kitoto kama iko, unataka nikipige? Watu wa Maka wanilaumu nimekipiga kitoto kama iko. Akamwambia, kama wewe unajisikia huzuni watu wa Maka wakikilaumu umeniua mtoto kama mimi, mimi nitajisikia faraja kutembea kifua kipana katika mji wa Maka nimelipiga kafiri kama wewe. Tizama Waislamu wa kweli hao. Tizama. Maswahaba waling'oka meno wakavunjika viungo vikakatwa hivi kwa sababu ya Uislamu, kutetea tu la ilaha illa Allah. Wafuasi wa sasa wa Muhammad, sisi ndio usiseme sasa dini tunaifanya kama fashion. Kuna shehe mmoja anasema sisi hatuna Uislamu, tuna Uswahili. Anasema Umar akifufuliwa kuangalia Uislamu atakula vichwa vyetu. Tambia nyinyi mnatania Uislamu, Uislamu chochote chochote Uswahili. Amru akamwambia kwa sababu ni jeuri nitakuonyesha kwa jeuri yako. Waislamu, historia zinasema jangwani zipigwa panga saa 1:30. Alimka vumbi linatoka, aonekani Amru bin Ud, aonekani Ali bin Abi Talib. Makafiri wanashangilia, Waislamu wanalia, wasika panga na nalia. Lisali 1:30 likaondoka tena, wakasasikia shindo mkubwa umeondoka. Makafiri wakasema Amru bin Ud kamaliza kazi. Kakiko kitoto kipiga piga piga kakimwaga chini. Waislamu machozi yanawatoka, vumbi limetoka pale, watu wanaonekana wanatazama, wanalikuta jitu la miraba minne, kichwa na kiwiliwili vimekaa mbali, wanamkuta mtu mfupi katika upanga mkononi, anakuja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Ali, nipe habari, umelipigaje kafiri kama lile? Anasema ya Rasulallah, sijui, ila wakati tunapigana nikahisi ngao yangu nzito sana, nikajua upanga wa Amr bin Hud umezama katika ngao yangu, ndipo nilipojiangalia ufupi wangu na urefu wa Amr bin Hud, nikaruka nikafanikiwa kukata kichwa cha Amr bin Hud.
Mtume akamwambia tembea katika mji wa Maka unavyotaka leo. Wewe Uislamu umeufanyia nini? Huyu ndo Ali bin Abi Talib. Wewe unakuja zako unasali, afu Waislamu sisi bwana, eti kuswali rakaa mbili katoka huyo kaondoka zake. Samtazame Ali bin Abi Talib, kisa cha mwisho ambacho alipigwa mtihani na Mwenyezi Mungu. Ali bin Abi Talib alifunga kama siku mbili ndani ya nyumba chao, hakuna cha kutia mdomoni. Ana watoto wawili, ana Fatuma binti Rasulillah. Mungu anajalia jioni yake wanapata komamanga dogo sana, wanataka kukata komamanga wale tu, wanasikia mlango unagongwa. Fatuma anamwambia Ali, usikate komamanga mpaka mgeni apite. Mgeni anaingia ndani, yule mgeni aliyeingia ndani kwanza akachoka yeye mwenyewe. Anawaambia, nimetembea katika nyumba zote sijaona nyumba Mtume kaisifia kama nyumba hii. Kwanza kuna mkwewe, kuna mtoto wake, kuna wajukuu zake. Mabwana, mimi nina siku ya nne sijauma chochote mdomoni mwangu na riziki ipo ndani ya nyumba hii. Kama mna chochote nipeni. Wewe utatoa? Wewe uweke chakula chako kimekaa hapa saa 2 ya usiku, umeweka chakula unataka kula, unasikia mlango unagongwa. Chakula chenyewe ndio iko iko. Kama hujamwambia Mama Fatuma kihifadhi kwanza iko chakula, huyo mgeni huyo balawi. Ndio desturi yetu. Ali anakata komamanga, anampa yule mgeni, anainua mikono, anawaombea dua, wanachukua vikombe vya maji wanakunywa, wanaamka siku nyingine wamefunga. Nilikwenda Mtwara, mimi Mdengereko Mtwara kwa Makonde, tukaambiwa hapa bwana, hapa bwana mmekuja, lakini hapa kuna shehe huyu hamwezi kula kwake hata siku moja. Tukwambia shehe Muislamu Mkristo, Muislamu ana tabia gani? Mchoyo tu kawaida yake. Tukaambiwa aliwezwa na mwanafunzi wake mmoja tu. Tukamwambia tupeni iko kisa ilikuwaje. Yule shehe na mwanafunzi wake kila saa 2 anakuja kusoma. Siku hiyo ulipikwa tumbo na ndizi ndani, unanukia ule. Yule mwanafunzi kaingia anagonga mlango tu, shehe anamwambia mke wangu huyo mwanafunzi mroho kifiche kwanza iko chakula. Kikachukuliwa kikaekwa chini ya uvungu wa kiti. Yule mwanafunzi kuingia ndani kasikia harufu, kutazama kakiona kumbe mroho kweli. Akawa anapiga hesabu, siondoki mpaka nile hapa. Shehe naye kimoyoni moyoni anasema hapa akili kikitu. Waislamu vilipigwa vitabu mpaka saa 5 ya usiku. Shehe anasubiri mwanafunzi aondoke, yale mwanafunzi anasubiri yale ndo aondoke. Akamwambia wewe si uje kusoma kesho? Akamwambia ikiwezekana nitalala hapa hapa. Ulale hapa hapa eh. Akamwambia wewe Qur'ani nzima umehifadhi juzu ngapi? Akamwambia meshi shehe, katika kusoma kote Qur'ani nzima nimehifadhi aya moja tu. Siku zote zile aya moja msoma. Basi yule bingwa akapiga Suratul Kahfi. Musa anamwambia rafiki yake, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Musa anamwambia rafiki yake, lete msosi wetu, safari yetu ishakumbwa na njaa. Shehe alimtazama Qur'ani nzima aya moja. Tena aya yenyewe inahusiana na chakula tu basi. Au kakiona huyu? Akaona huyu hajakiona chochote mtoto wa siku hizi, inawezekana kweli bwana. Akajipa moyo kidogo. Akamwambia basi mimi naenda kuswali pale sunna size qiyamul lail. Akamwambia swali shehe, mimi nakusubiri. Yule shehe akaona huyu mimi nitamkomesha, nitampigia sunna huyu, ataona zishi, ataondoka. Akiondoka mimi nakata naenda kula. Akanuia nawaitu swali sunnati rakamia, Allahu akbar. Alikuwa anajua akisema rakamia yule akai yule ataondoka, ataona hizi haziishi hizi. Yeye atakata, wewe sunna gani rakamia umeona? Nitakata nitaenda kula. Basi yule mwanafunzi alisema mama, na mimi nipe buli la maji nitawadhe. Shana sikiza, nataka kutawadha, nataka kufanya nini hela itoba huyu. Basi akatawadha akaenda kukaa pembeni ya shehe pale. Shehe anamtazama tu. Basi kidume akapiga nawaitu swali sunnati mpaka asubuhi. Akamwambia we, hakuna sunna mpaka asubuhi. Wewe unataka chakula, mke wangu weka tule. Mabwana kikaekwa ndo kikaliwa. Sasa Ali ameamka siku ya pili akaona hapana, Fatma nenda kwa baba yako kamueleze kama kuna chochote atupe. Fatma anaenda kwa Mtume, Mtume anatoa dinari 60 anamwambia mpe mumeo aende sokoni haraka sana. Ali anachukua kikapu anakwenda sokoni, anataka kutoa dinari 60, anamwona mtu yupo katika mnyama, anasema Waislamu, nimetumwa na Mtume nipeleke ujumbe katika mji wa Yemen.
lakini nimepungukiwa na dinari 60. Nani katika soko hili atamkopesha Mungu dinari 60? Utatoa? Ali anachukua dinari 60 anampa yule bwana, anainua mikono, anaondoka zake. Anarudi nyumbani kachoka, anamsimulia Fatuma, anamwambia insha Allah atatupa ziada ya hii. Ali anaona pana, bora niende kwa mtume mwenyewe, imekuwaje? Anafika njiani anasikia anaitwa Ali, naomba unisubiri na shida bwana. Ali anamwambia ya Rabbi, unajua hali niliyokuwa na huyo mtu anataka msaada wangu, nitampa msaada gani ya Rabbi ninusuru? Anatamani anamta mtu kabeba ngamia kedari ya sita, anaambia Ali, huyu ngamia mimi nimechoka kumpanda, kwa hiyo nataka nikupe wewe thamani yake dinari 600, kamuuze, pesa nyingine tumia, nyingine fanyia kazi ya Mungu. Anachukua mnyama anaondoka, anasikia anaitwa Ali, njoo bwana, maamuzi yangu ya mwanzo hayakuwa sahihi, nimeona bora nitumie kupanda huyu mnyama nitafika haraka, lakini kwa sababu nilishakupa nitamnunua kutoka kwako kwa dinari 600. Akatoa dinari 600 akampa Ali. Ali akaenda kwa mtume kumuelezea, mtume akamwambia Mungu kateremsha aya anasema wa yutuimuna tuama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaa wala shukura. Tizameni maswahaba, tizameni maswahaba. Nataka nitoe kitu kimoja tumuone hapa. Katika sisi kuna mtu anapinga akhira hapa, anasema akhira hakuna, anyoshe kidole juu. Aseme mimi bwana akhira sikubali, anyoshe kidole. Anasema akhira ipo, anyoshe kidole juu. Anasema mimi akhira naikubali, anyoshe kidole. Kwamba akhira ipo, anyoshe kidole. Sote tunakubali. Kuna mtu anapinga hapa, anasema kiama hakuna, yupo. Anasema hakuna siku ya kufufuliwa, yupo. Sasa asilimia kubwa katika sisi tunapinga kiama, tunasema hakuna kufufuliwa, wala ni sote tunasema hivi. Jiulize kwa nini? Mlete Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa na Mwenyezi Mungu, araaita alladhi yukadhibu bidin, Muhammad, unamjua mtu ambaye anakadhibisha siku ya malipo, anapinga akhira, anapinga kiama, anasema simjui, nitamjuaje? Anamwambia fadhalika alladhi yad'u lilyatima. Sifa yake ya kwanza, mtu huyo hawajali mayatima, hawathamini mayatima, hawapendi mayatima. Mimi ninayesema na wewe ulionyesha kidole na kusikiliza, nani nyumbani kwake ana mayatima japo wawili? Kisha swali tu, umechukua viatu umetoka, mayatima wanateseka. Maswahaba walikula na mayatima, Mtume alikula na mayatima. We inafika siku ya sikukuu unachukua prado lako unatia mafuta unaenda Kariakoo kuwafanyia shopping watoto wako milioni 5, yatima kiguo cha shilingi 10,000 kinamshinda. Alafu na wewe ukishaswali unainua mikono unamuomba Mungu. Ndugu zangu wa Kiislamu, turudini katika mistari ya Allah, tuseme inshallah, tuseme inshallah. Kwa dakika hizi nataka nitumie kufanya dua sote kwa pamoja, tuseme inshallah. Huyu ndugu tukaja tukakutana nyumbani kwetu kule kule msikitini siku ya Ijumaa, anatoa hutuba. Kijana uko hivyo eh? Akaniambia sasa Ijumaa tukasali msikiti wa Nuru Yakini. Leo ndio tukaja kusali, anapiga vitu vya hatari sana. Na wallahi wa billahi mimi nimedhamiria mimi kama mimi kukusanya vijana kama hawa, tuwe vijana kama watano, twende vijijini tukafanye kazi ya Mungu, tuseme inshallah. Manake tutaunda kundi letu. Hilo kundi la watu watano, vijana watupu. Zinapigwa mada za Bible, zinakuja zinapigwa mada za harakati, zinakuja zinapigwa mada za Kiislamu, Uislamu unasonga mbele. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Hilo kundi tunalitengeneza na tushaanza mipango ya kulitengeneza. Hatutaki wakubwa wala masuperstar, hatuna. Sisi vijana tunafanya kazi ya Mungu wenyewe. Basi tunataka tujitolee kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niombe dua. Baada ya kuomba dua, nataka mfanye jambo moja kwa ajili ya kuandaa kundi letu, tuseme inshallah. Si kila wakati unaomba. Tumeswali raka mbili Ijumaa, je, tungenuia alfajiri tungelipwa? Zile mbili na hizi mbili tungelipwa? Kwa nini tusilipwe na sisi tumeomba? Si wakati wake. Alafu unatanguliza nini kabla ya kuomba? Mungu aliposema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu jibu da'wata da'i idha da'ani, waja wangu wakikuuliza kuhusu mimi waambie nipo karibu, naitikia maombi ya muombaji, lakini kwa sharti faliyastajibu li, tuitikie mambo ya Mungu kwanza. Wewe leo unaambiwa tunajenga choo, unaambiwa tunajenga msikiti, Huchukui kitofali ukaeka ukainua mikono, hutaki kufanya kazi ya Mungu alafu unainua mikono, Mungu fanya jambo langu, haiwezekani ngo. Kwanza mwambie Mungu, kazi yako nimefanya na mimi nifanyie jambo langu, Mungu atakupa. Au unasimama usiku hujaoa unasali we mpaka asubuhi, unaambia Mungu nijalie mtoto, Mungu atakupa? Atakupa? Kwa nini asikupe na wewe umeomba? Ukijui unachokiomba. Tanguliza mke, oa kwanza, shughulika, mwambie Mungu ile kazi ya jana naomba mtoto. Au unasimama mwenyewe unaswali, Mungu nijalie mimi niwe waziri wa mambo ya ndani, itawezekana? Ujumbe wa nyumba kumi una, itawezekana vipi? Alafu unaomba nini? Hapa ndo kuna tatizo hapa. Tukisema tuombe hapa, wengine hawajui hata wanachokiomba. Mwingine anataka mali ili hata harakati za kuomba hajui. Au mwingine anambia tuinue mikono tuombe, anaanza Mungu nijalie haisi sita. Haisi nitapata mimi. Huyo diwani mwenyewe anashuka huyo. Basi Mungu nijalie hata bodaboda 4 5. Huyo mwenyekiti wa serikali za mitaa ana, nitapata mimi. Basi Mungu nijalie, imekosekana yote, hata mikokoteni ya maji miwili mitatu, ndo anakaa sana. Mungu anampa ile ile mikokoteni ya maji ndo aloitaka mwenyewe. Ud'u rabbakum tadarrua wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Omba kwa Mungu nategemea atanipa. Au unainua mikono, Mungu kama lile kaliona gari limepita kama lile. Hiyo sio dua. Kwanza naomba tuombe dua, alafu tuifanye ikafara yetu, alafu tumuombe dua ndugu yetu aliyedhulumiwa, tuseme inshallah.